Sasa nina miguu, nitafanya nini?
Serikali ya kitaifa inanuia kushirikiana na serikali ya kaunti ya Nyandarua ili kukuza utalii katika eneo hilo. Kulingana na waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano, kukuza utalii kaunti ya Nyandarua ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi na kuunda nafasi za ajira na pia uhifadhi wa maliasili na kitamaduni. Kwani Nyandarua ina nafasi za kipekee kama vile hifadhi ya kitaifa ya Aberdare, ziwa pekee la nyanda za juu nchini Kenya na vilevile Olbolosat na maeneo ya kihistoria. Gavana wa Nyandarua Daktari Kiarie Badilisha amesema ili kutambua thamani halisi ya Nyandarua katika utalii, uongozi wa kaunti unaweka mfumo wa kisheria na sera ya utalii ili kuongoza ramani, uwekezaji, wasifu, utangazaji na fursa za uwekezaji katika sekta hii.
Our key ask, Madam CS, is for you and your team and the national government, since you have the access of that outside market, kindly come and help Nyandarua to market itself. This is one area we would request support from the national government, the president himself, so that we have a serious airstrip. In fact, here it is existing. It's only enlarging. I know Nakuru, they are very busy wanting to put up one. Here we have one which is existing, and since I have also heard it from the president himself that he wants to promote tourism in a diverse way, this is the way, and I want to believe that's going to happen.
Being in Nyandarua is part of our strategy to diversify the tourism products. We aim to partner with counties, including Nyandarua County, to map out the tourist products so that we develop them and we are able then to actualize our dream of diversifying the products. I request my ministry to have a solid collaboration with Nyandarua County, because all these ideas are so many and we cannot implement all of them at a go.
Kando na